Karibu kwenye taarifa kutoka mashinani. Jina langu ni Lame Kaungo. Tarehe 8 mwezi Februari kila mwaka ni siku ya kimataifa ya kuhamasisha watu kuhusu ugonjwa wa kifafa. Siku hii ilianzishwa mwaka 2015 na inasherekewa na zaidi ya mataifa 130. Idadi kubwa ya waathiriwa wa kifafa hupata ugonjwa huu kutoka kwa kizazi chao, jeraha la ubongo au utumizi wa dawa kwa njia zisizofaa ni baadhi tu ya njia zinazochangia mtu kuugua kifafa. Zaidi ya watu milioni 6 huishi na ugonjwa huo, huku wagonjwa wengine zaidi ya 1,000 wakifariki mwaka kote ulimwenguni kwa ukosefu wa tiba bora. Kwingineko, walemavu nchini wanaiomba serikali kuweka miundo misingi inayowafaa walemavu katika barabara zote nchini ili kushughulikia usafiri salama. Takwimu kutoka kwa serikali zinaonyesha kwamba walemavu wako katika hatari zaidi ya kupata ajali wanapotumia barabara. Haya yanajiri baada ya Christopher Nderitu ambaye ni mlemavu wa miguu kugongwa na kukanyagwa na gari tatu akiwa katika kiti cha magurudumu alipokuwa akivuka barabara karibu na nyumbani kwake kaunti ya Nyeri. Kisa hiki kimechangia haja ya uwepo wa miundo misingi inayoshughulikia maslahi ya walemavu wanapotumia barabara humu nchini. Tukiachana nayo, serikali ya kaunti ya Nakuru imetangaza ongezeko la uchafuzi wa maji na mazingira kwenye ziwa Nakuru. Uchafuzi huo unasababisha ziwa hilo kupoteza umaarufu wake wa kuwa kivutio cha watalii humu nchini. Inasemekana kuwa kampuni zilizoko karibu na ziwa hilo huachilia maji taka ambayo yamejaa madini ya nitriti. Madini hayo huathiri samaki pamoja na wanyama wengine wa majini. Hivi majuzi, taasisi ya utafiti wa maji ilitoa ripoti iliyoidhinisha kuwa samaki wa ziwa Nakuru si salama kwa afya ya binadamu. Hatimaye kinara wa ODM anatarajiwa kufanya mkutano na wajumbe wa ODM kutoka kaunti ya Nyanza, Homa Bay, Migori na Siaya ili kupanga mikakati ya kupiga debe mswada wa BBI. Haya yanajiri siku moja tu baada ya kinara wa ODM Raila Odinga na wandani wake kuzuru maeneo ya kaunti ya Turkana wakipiga debe BBI. Siku chache tu wawakilishi wa wadi wa kaunti ya Siaya waliidhinisha mswada wa BBI bila pingamizi lolote, huku bunge la kaunti la Kisumu likisubiriwa kujadili mswada huo kabla mwishoni mwa wiki hii.